Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika milango ya sala za sunna, na leo tunaingia salatu tasbih. Ndio eh? Salatu tasbihi miongoni mwa sala za sunna. Basi kuna sala inaitwa salatu tasbih, sala ya tasbihi. Salatu tasbihi, sala ya tasbihi. An Ikrima, kutoka kwa Ikrima, an Ibn Abbasi, kapata kwa shekhe wake ambao hawa ni wanafunzi wa Ibn Abbasi. Qala, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume rehma na amani juu yake, lil Abbasi, kumwambia ami yake akiitwa Abbasi bin Abdul Muttalibi, Abbasi mtoto wa Abdul Muttalibi, akamwambia hivi: ya Abbas, ewe Abbasi, ya ammahu, ewe ami yangu, ala utika, hivi sikupi mimi, ala amnahuka, hivi sikupi mimi, yote maana moja eh? Utika, amnahuka, sikupi mimi, ala ahbuka, hivi sikugawii mimi, ala af'alu bika ashara khisalin, hivi sifanye mimi mambo 10 kukufanyia wewe, ala af'alu bika, hivi nisikufanyie wewe ashara khisali, mambo 10. Idha anta fa'alta dhalika, itakapokuwa wewe utayafanya hayo, ghafara Allahu laka, atakusamehe Allah wewe dhambaka, makosa yako yote, awalihi wa akhirihi, ya mwanzo na ya mwisho, kwa maana uliofanya zamani na uliofanya karibuni. Ukiyafanya mambo hayo Allah atakusamehe makosa yako hayo. Wa qadimuhu, na pia atayasamehe madhambi yako ya zamani, wa hadithuhu, na ya sasa pia, wa khatu'uhu, na yale uliyoyafanya kimakosa, yani kibahati mbaya, wa amduhu, na hata yale uliyoyafanya kwa makusudi, basi ukifanya mambo hayo atakusamehe. Wa saghiruhu, na yale madogo yake, wa kabiruhu, na makubwa yake, wa sirruhu, na yale uliyoyafanya kwa siri, wa alaniyatihi, na uliyoyafanya kwa dhahiri. Ashara khisalin, mambo 10 yenyewe ni haya: antusallia arba'a rakaatin, ni kuswali rakaa 4. Takra'u fi kulli raka'atin, utasoma katika kila rakaa, bifatihati lkitabi, ufunguzi wa kitabu, yani suratul Fatiha. Kila rakaa utasoma suratul Fatiha wa suratun, na sura nyingine yoyote ile utakayojaliwa kusoma. Fa idha faraghta min alqiraa, utapomaliza kusoma, fi awwali rak'atin, katika mwanzo wa rakaa, rakaa ya mwanzo kabisa, wa an fakul, basi sema, wa anta qaimun, wakati umesimama. Ulipomaliza kusoma tu baada ya Fatiha ukasoma sura nyingine, ukimaliza sura ya nyingine kuisoma kabla haujarukuu, pale pale umesimama, sema hivi, wa anta qaimun, wakati umesimama, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sema maneno hayo, subhanallah, ametakasika Allah, walhamdulillah, shukurani zote au sifa zote ni za Allah, wala ilaha, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah, Wallahu akbar, na Allah ndiyo mkubwa. Sema hivi 15 maran, mara 15. Hujarukuu, umemaliza kusoma Fatiha, umesoma sura yako nyingine, unasema hizi tasbihi mara 15 pale umesimama. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allahu, wallahu akbar. Unasema tasbihi hizi 15 mara 15. Thumma, ukimaliza kuzisema mara 15, tarkaa, utarukuu sasa. Ukirukuu, fatakulu, utasema kwenye rukuu yako, wa anta raki, hali ya kuwa umerukuu, utasema hivi asharan. Sasa unasema pale, unasema mara 10. Pale mwanzo ilikuwa 15, kwenye rukuu utasema asharan, mara 10, yale yale maneno Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allahu, wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allahu wallahu akbar, mara 10. Sasa thumma tarfa'u ra'saka, kisha utanyanyua kichwa chako, yani minarukui, kutoka rukuu, yani sami Allahu liman hamida. Ukisimama pale kwenye itidali baada ya sami Allahu hamida, fatakuluha ashran, utazisema tena tasbihi hizo mara 10. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allahu wallahu akbar, mara 10. Huko kwenye itidali hapo. Thumma tarfa'u ra'saka fatakulu ashara. Thumma tahwi sajida, kisha utaporomoka katika sijida. Fatakulu, utasema hizo tasbihi, wa anta sajidun, hali ya kuwa uko kwenye sijida, ashran, mara 10. Thumma tarfa ra'saka, kisha utanyanyua kichwa chako, minasujudi, kutoka kwenye sijida, yani pale kwenye kitako kidogo. Fatakulu ashra, pale kwenye jilisa istiraha pale unasema tena na pale mara 10, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allahu wallahu akbar, mara 10 kwenye jalsa istiraha. Thumma tasjudu, kisha utasujudu sijida ya pili hiyo, fatakuluha ashran, utasema maneno hayo mara 10 tena. Thumma tarfa'u ra'saka, kisha utanyanyua kichwa chako, minasujudi, kutoka sijida, kwa maana unakwenda juu sasa kuitafuta raka ya pili. Fatakuluha ashra, ukifika pale juu pale unasema tena mara 10. Tuko jamani? Fadhalika, hizo zitakuwa 75, ni tasbihi 75 ni 75 fi kulli rakaa, katika kila rakaa. Rakaa ni 4, kila rakaa itakuwa umetoa tasbihi 75. Tupo jamani? Pale kwenye qiyam baada ya kisomo 15, sawa? Alafu kirukuu 10 10, zilizobakia 10 10, kwenye rukuu 10, ukitoka kwenye itidali 10, ukienda tena sijida 10, ukirudi sijida kwenye saa 10, ukienda sijida ya pili 10, ukirudi tena ngapi? 10. Tupo jamani? Itakuwa 70 na ngapi? 5 kila rakaa. Hiyo ndio salatu nini tasbihi. Tafalu dhalika, utafanya hivyo hivyo, fi arba'i rakaatin, kwa rakaa 4. Wa in istata'ata kama utakuwa na uwezo, an tusalliha fi kulli yawmin marra, kuiswali swala hiyo kila siku ukapata mara moja. Fa in istata'ta, kama utakuwa na uwezo, an tusalliha, kuiswali, an tusalliaha, sio tusalliha, an tusalliaha, kama utakuwa na uwezo wa kuiswali, fi kulli yaumin, kwa kila mchana mmoja au siku moja, mara, yani kila siku ukapata mara moja, fafal, fanya hivyo. Fa in lam tastati, kama huwezi kuswali kila siku mara moja, basi jitahidi angalau, fa fi kulli jumaa, katika kila wiki mara moja, angalau kila wiki mara moja umeswali. Fa Fa in lam tafal, ikiwa pia wiki huna muda, huwezi kufanya kila wiki kuipata mara moja, basi fa fi kulli sanatin marrata, jitahidi angalau kila mwaka uipate angalau mara moja. Fa in lam tafal, ikiwa hukuweza kufanya kila mwaka mara moja, fa fi umrika marra, basi umri wako wote angalau uondoke duniani japo mara moja umeiswali. Fa fi umrika marratan. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima fi sahihihi, katika sahihi yake, wa Tabarani na Imam Tabarani naye kaitoa. Qala al-Hafidhu, akasema mwana wa chuoni Hafidh, wa qad ruwiya hadha alhadithu, imepokewa hadithi hii min turukin kathira, kwa njia nyingi tu, wa an jama'atan min as-sahaba, na pia imetokana na kikundi cha masahaba, wa amthaliha, na mfano wa hadithi hiyo kuna hadithi nyingine, hadithu ya Ikrima hadha, mfano wa hadithi ya Ikrima hii, zipo nyingine. Wakad sahahahu jama'atun, na wamesahihisha kundi la maulamaa, minhum, miongoni mwa waliosahihisha Alhafidhu Abu Bakar Al-Ajiri, huyo amesema ni sahihi. Wa shaykhuna, na pia shekhe wetu Abu Muhammad Abdurrahim Al-Misri, Baba Muhammad Abdurrahim Al-Misri. Wa shaykhuna Al-Hafidhu Abu Al-Hasani, pia shekhe wetu Hafidh huyo Baba Hasani Al-Muqdasi rahimahumullahu, Allah awarehemu, hawa wamesema ni sahihi. Wakala Ibn al-Mubaraka, akasema Ibn Mubaraka, salatu tasbihi, sala ya tasbihi muraghabun fiha, imeshajishwa sana ndani yake. Yustahabu, inapendezeshwa, an yatadaha, kuizoea, fi kulli hinin, kila wakati, wala yughafilu anha, na haitakiwi mtu kughafilika na sala hiyo, angalau japo umri mara moja. Kuna baadhi ya mashekhe wameona kwamba hii hadithi haikuthibiti na wakaona kwamba hakuna salatu tasbihi, lakini mimi kwa upande wangu sijapekua sana, nimepekua kidogo. Nilivyopekua kwa kweli hadithi inaonekana zipo, na hata Albani rahimahullah kwenye kitabu chake Tamamul Minna, ambaye anajaribu sana kufuatilia hichi kitabu na kila ambapo penye matatizo amejaribu kuzungumzia, kwenye hili hakulizungumza, na kiutaratibu wake alipokuwa anakifuatilia kitabu hichi kupitia Tamamul Minna, kila ambapo kuna jambo ambalo Said Sabiqi amelizungumza kwa hadithi ambazo pengine hazikuthibiti, Albani hakuacha kutanabahisha kwamba hichi hakikuthibiti, kilichothibiti ni hichi, na palipokuwa pako sawa huwa hapatolei maelezo. Na miongoni mwa sembo hakutolea maelezo hili kwenye Tamamul Minna hakulizungumza, kuonyesha kwamba jambo hili itakuwa naye hakuwa na mashaka nalo. Wallahu aalam. Haya, salatul haja, sala ya haja. Salatul haja, salat ya haja, yani una shida yako, swala ya shida tuseme, sala ya haja, una haja yako, una shida yako, basi kuna sala inaitwa salatul haja. Rawa Ahmad, amepokea Imamu Ahmadi bisanadin sahihin, kwa mategemezi sahihi, an Abi Dardai, kutoka kwa Abu Dardai, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, man tawadhaa, yoyote atakayetia udhu, fa asbagha alwudhua, akakamilisha udhu vizuri, thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili, yutimmuhuma, akazikamilisha vizuri rakaa mbili hizo, basi atahu Allahu, atapewa na Allah masaala, kile alichoomba, muajilan au muakhiran, atapewa tu muajilan, kwa haraka, au muajilan, au kwa baadaye. Maana Allah subhanahu wa ta'ala unapomuomba katika kuwajibu dua waja wake, ana njia tatu za kuwajibu. Njia ya kwanza anakupa pale pale unapoomba, hakucheleweshei. Njia ya pili anakucheleweshea, hakupi pale pale. Akiona kwamba huyu kuna kheri jambo lake analotaka nimpe mapema, anakupa pale pale.
Lakini akihisi kwamba jambo lile kwa muda unaolitaka wewe hakuna kheri, litakusumbua, litakuletea shida, hakupi kwa muda ule, anakuja kukupa muda ambao muwafaka. Sasa sisi kawaida, mtu anapoomba akaja akalipewa aliloliomba kwa baadaye, huwa haoni kwamba kapewa kwa dua yake aliyoomba. Tena wengine husema sasa niliomba bwana sijapata, nimekaa sijaomba, leo nimepata. Kwa sababu aliomba pengine mwaka mzima hajapata, akaja kupata kwa mwaka wa pili, kwa anaona hakupata kwa dua yake. Shekhe, hilo ulilopata umelipewa kwa dua yake ile ile ya mwaka jana au mwaka juzi uliyoomba, ilikuwa muwafaka wake ni leo. Kwa hiyo njia ya pili ni kukucheleweshea, akaja akakupa uliloliomba kwa muda ambao unakuwa muwafaka na lile ambalo unalitaka. Lakini njia ya tatu, hakupi kabisa duniani, anakuwekea akhera. Saa nyingine unaweza ukataka jambo we duniani, lakini ukawa kwa dunia halina kheri we kupewa. We haujui tu, unaona unalitaka unalitaka, kama alivyosema Allah, mnaweza mkapenda jambo kumbe lina shari na nyinyi, na mnaweza mkachukia jambo kumbe lina kheri na nyinyi. Nyinyi hamjui, Allah ndiye anajua. Asa an tuhibu shay'a wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Kwa hiyo saa nyingine wewe unaweza ukaomba jambo lakini unalolitaka kwa hapa duniani, kwa kupewa hapo hapo unapotaka, au hata kwa baadaye, hakuna kheri kupewa wewe. Lakini kwa kuwa umeomba, Allah kaahidi uduuni astajib lakum, kukupa lazima akupe, atakuwekea akhera. Akhera ukifika anakuambia mja wangu, siku fulani, tarehe fulani, pahala fulani, saa fulani, uliniomba jambo fulani, leo nakukabidhi jambo lako ni hili, au nimekubadilishia badala ya lile nimekupa hili, kwa sababu hakukuwa na kheri kupewa lile jambo katika dunia. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya au hadithi hii inayosimuliwa na Ahmad bisanadin sahihi an Abi Dardai anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume kasema, man tawadhaa, yoyote atakayetia udhu. Manake inakusudiwa kusema kwamba ukiwa na shida yako, una tatizo kwa Mola wako, basi tia udhu, nenda kwenye msala, kama ni msikitini, kama ni nyumbani kwako, mzungumzie Allah shida yako. Shekhe, wallahi kuna maajabu. Tia udhu, kamilisha udhu vizuri, nenda kasali. Tena si lazima kwamba uswali swala ya rakaa mbili, hata unaweza ukatumia hii sala ya kawaida pia ndani yake ikapata kuitwa salatul haja vile vile, hata kwa sala ya faradhi jamani, eh? Hata kwa sala gani ya faradhi unaweza ukatia shida yako kwenye sala. Si Mtume kasema indama ya aqrabu ma yakunu al-abdu bi rabbihi wa huwa sajid, pahala mja ambapo anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni pale anapokuwa kwenye nini? Sijida. Akasema fa aktharu fihi dua, kithirisheni kuomba mle kwenye sijida. Wakamina an yustajaba lakum, tena ombeni katika utaratibu ambao unaomba ukiwa unayakini kwamba nitajibiwa. Ila tu kwenye sala hakutakiwi kuomba kwa Kiswahili wala kwa lugha nyingine yoyote zaidi ya lugha ya Kiarabu. Penye sijida pale, kama una tatizo lako lolote, iwe sala ya dhuhuri, iwe swala ya alasiri, iwe ya magharibi, iwe ya isha, zilishasaliwa hizo, una shida yako, basi tia udhu, swali rakaa zako mbili kwa ajili ya kumpa Allah malalamiko yako, uone jinsi ya malalamiko yako yatakavyopokelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa. Hata kama kuna mtu anameudhi vibaya sana, basi yeye alikuwa hende kwa mganga, akaenda akamwambia manake, shekhe, kuna mtu aniudhi sana, ananikwangia, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Hafanyi hivyo, yeye anamlalamikia Mungu, anamkabidhi, na akiwajua basi mpaka majina awataja, Allahumma alaika bifulani, naambia Mwenyezi Mungu na Rabbi, na kukabidhi fulani wa fulani wa fulani, Allahumma alaika bifulani. Shekhe, ni mtihani mkubwa sana ukimweka Allah kuwa ndio wako wa kila jambo. Juzi, samahanini, kwa ibra, naingia darasani, darasa la kina mama, nimebeba vitabu nyumbani, atoka nataka ingia darasani, naambiwa baba, kuna mgeni.
Kutoka namkuta mzee fulani anaingia nyumbani pale, kwenda hawezi vizuri, naonekana kama kapata maradhi kama ya paralyze hivi. Akanambia, shekhe, naomba nikae nawe nizungumze. Kaambia sawa. Kamshika mkono pale, kupanda kwenye mlango wangu hawezi kupanda vizuri, si kwamba ni mzee sana, hapana. Kamshika mkono, kapanda, akaingia ndani. Tukakaa, kufika atoa chozi, anaambia shekhe, nimekuja na mambo mawili. La kwanza, naomba unisamehe, unisamehe. Atoa chozi, nimsamehe. La pili, naumwa. Haya, nakusamehe mie, umenifanya nini? Anaambia, nilichokufanyia Mungu mwenyewe ndo ajua, lakini nimekufanyia mabaya, nishakufanyia mabaya mengi, sina haja ya kukutajia. Na nikamwambia na wala usinitajie. Anaambia kuna mama fulani akanitajia kwa jina, namjua, simtaji hapa, mwanafunzi wako fulani wa kike unamjua? Namjua. Anaambia mimi nilikuwa mumewe wakati ule wa magomvi, mwayajua baadhi yenu, mimi nilikuwa miongoni mwa ambao nakuchukia vibaya sana, na nilikufanyia mengi ya mdomo na mengine ambayo niliyafanya, lakini mtihani alionipa mke wangu akawa hauna la kumwambia, lazima aje asome kwako. Mimi nikawa namzuia, lakini hazuiliki. Usende kusoma kwa fulani, asema mie ndio nitakakokwenda, kwa sababu kwengine kokote unakotaka wewe niende mie sielewi, pale ndio naelewa. Lakini kutokana na propaganda zilizorushwa kwamba Khalfani anapoteza watu, Khalfani hivi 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 hivi, nasema ananiambia mpaka alimuita mwanga mkwewe, na wanga huo mie ndo nimemfundisha wanga. Basi akazungumza mengi, mwisho akanambia kwamba imefikia wakati tukawa tunavutana mpaka tukaachana na mke wangu. Tulipoachana tukaachana katika uachanaji mbaya sana, mimi nikamwita mwanga, nikamuapiza naye akaniapiza. Sasa Mungu akanipa mtihani huu wa maradhi, kapigwa na nini? Na maradhi. Inaonekana imani yake anaamini maradhi yale kayapata kwa mujibu wa nini? Ayo aliyoyafanya ayajua mwenyewe. Kwa hiyo akataka nimsamehe. Nikamwambia shekhe, mimi nimekusamehe wewe na wengine. Najua kwamba watu wapo wengi tu walionitukana, waliofanya, lakini naamini walifanya wakiwa hawajui, walifanya kwa sababu ya maneno ya watu ambao waliosoma, kwamba kuna watu waliosoma soma na watu wanawaamini kwamba ni mashehe katika mashehe zao. Kwa hiyo walivyokuwa wakiwaambia walikuwa wakifanyeje? Wakiamini. Wakiambiwa yule bwana yuko hivi, anaamini kweli, maana aliosema si shekhe. Kwamba mimi nimekusamehe wewe na wengine ambao hawajaja, mimi niko wasamehe, niko radhi tu. Akanambia siamini kwamba umenisamehe, niombee dua hasa hivi sasa nione kwamba umenisamehe. Nikabidi tukae tufanye dua kidogo, basi akaondoka zake yule mzee. Kilichomkuta mwenyewe sijui kilimkuta nini kwa upande wake, mpaka akaona aje aombe nini msamaha. Ni juzi kama wiki ya pili kama inafika, haijafika vizuri. Ama mimi kwa kipindi kile niseme, kwa sababu ngoma, sema vijana, ngoma ilikuwa ngumu, mwakumbuka nyie? Na kwa upande wangu ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu ilikuwa inaonekanwa mie kama ndio nani, kama ndio dereva ninayeongoza ile meli. Kwa hiyo ina maana kwangu ilikuwa ngumu, lakini si peke yangu, na kwa ile timu nzima. Ile timu ilikuwa kubwa, kina Sheikh Ali hao ndio timu yenyewe hiyo, Sheikh Ali, Sheikh Haji, Sheikh Mula, Sheikh Omar hao na kina Sheikh Salimini, wote ndio hao na wengineo. Ilikuwa ni hali ngumu sana kusema ukweli, lakini mie kwangu ilikuwa ngumu Zaidi. Lakini mie kubwa nilichokuwa nakifanya, nilikuwa namlalamikia Mungu tu basi, kwamba Allah wewe ndio utanihifadhi, mie sina uwezo. Na nakumbuka hata hapa msikitini tulifanya kunuti hapa, si ndio Sheikh Mula? Kwa muda wa siku ngapi hizi? Siku 40 au ngapi? Tulifanya kunuti kwa muda wa siku 40 hapa, tuna kunuti, tunamkabidhi Allah mwenyewe, yeye ndio atajua vya kufanya. Lakini nakumbuka mpaka Sheikh Haji ilifika wakati chuoni alikuwa hana hamu hata kusomesha. Watoto walikuwa wana Sheikh wakipandisha pandisha tu wanapandisha tu, akiingia chuoni akianza audhu billahi, watoto wamepandisha mashetani. Kipindi kigumu tumepitia. Sasa kwa wakati ule pengine tulikuwa tukihisi kama Allah kama kumbe hatujibu Kumbe anajibu bwana, anajibu. Allah awasamehe inshallah waliofanya hivyo, na sisi tuwatajia hasa tuseme kwa Mungu hasa kwamba tumewasamehe ili Allah na yeye akatusamehe. Hiyo nimeizungumza kwa ibra tu kwamba lolote linalokusumbua, Mtume anasema man tawadhaa, yoyote atakayetia udhu, fa asbagha alwudhua, akakamilisha udhu vizuri, thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili, yutimmuhuma, akazikamilisha vizuri, manake baadaye akasali basi aatahu Allahu ma saala, atapewa na Allah kile atakachokiomba, muajilan, aidha kwa haraka haraka atapewa, au muakhiran, au hata kwa muda wa baadaye. Lakini Allah humuombe asikupe hata siku moja. Kiona hujapewa, basi moja katika mawili, aidha umeharibu katika ulo uswaliji wako, huku pengine udhu haukamilika, au swala yako umeswali kwa kuharibu, au umekamilisha udhu na umeswali vizuri sana, ila Allah tayari kesha kujibu, lakini muda wa kukujibu kauweka wa baadaye, hajaona kwamba akujibu pale pale. Hakuna kheri kukujibu pale pale, ila atakujibu kwa baadaye. Ndiyo maana tu katika masharti ya kuomba, jamani, kuna masharti matatu muhimu sana kuyajua mtu na kwenda nayo. Masharti matatu. Sharti la kwanza, faliyastajibu li, Allah kasema fanyeje? Muniitikie mimi, manake utekeleze yale Allah atakayo kwa mujibu wa uwezo wako binadamu ulivyojaliwa. Si kwamba ndio utafanya vile itakiwavyo kweli kweli, mwanadamu ni mdhaifu, lakini kwa mujibu wa udhaifu wako faliyastajibu li. Pili, waliyuminu bi, umuamini Allah. Tuko pamoja eh? La'allahum yarshuduna, ili waongokewe. Sharti la tatu amelitaja Mtume kwamba ukiomba fakamina an yustajaba lakum, usiombe kwa kubahatisha, una wasiwasi sijui nitapewa. Omba ukiwa na yakini kwamba Allah kanambia ni muombe atanipa, inshallah atanipa. Sasa hata ukiona hujapewa, we usifanye, usiwe na umbabaifu ukaanza kuvunjika moyo. We sema nishamuomba Allah atanipa. Basi salatu tauba, sala ya kutubia. An Abi Bakari, kutoka kwa Abu Bakar radhiallahu anhu kala, amesema samitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema hivi, ma min rajulin, hakuna mtu hata mmoja, yadhnibu, atakayefanya dhamban, kosa, thumma yakumu, kisha akasimama, fayatatahharu, akajitahirisha, kwa maana akatia udhu vizuri, thumma yusalli, kisha akasali, thumma yastaghfirullah, baada ya kusali kisha toa salam, sasa akamuomba Allah msamaha, illa ghufira lahu, isipokuwa atasamehewa. Ni miongoni mwa shida vile vile, ndio ile ile shida kwamba unajua mimi nimekera, nimemkosa Allah jambo fulani, ni shida nayo hiyo, miongoni mwa shida. Basi umeamua kutaka kuomba radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah, Mtume sallam anasema jitoharishe vizuri, kaa kwenye sala, swali swala maalumu hiyo. Usomaji hakuna usomaji maalum, ni ile ile Fatiha, sura Fatiha na sura nyingine. Ukimaliza kutoa salam, sasa lete istighfari, muombe Allah msamaha, atasi kusamehe.
Lakini ukamilishe tu yale masharti ya toba jamani. Na miongoni mwa masharti ya toba ndio kama hivyo alivyofanya huyo jamaa nilokuhadithieni. Yule kakamilisha, engekaa huko huko tu akaleta istighfari, Allah asingemsamehe, kwa sababu kosa lake limefungamana na haki ya nani? Ya kiumbe. Lazima umuendee ukamuombe samahani, basi akishakusamehe kazi imekwisha. Lakini ukakaa mwenyewe tu nyumbani, astaghfirullah astaghfirullah, lia mpaka utoke machozi ya damu, hauwezi kusameheka. Ama ikiwa kosa lako ulilolifanya ni wewe tu na Mola wako, fa in kana almasiyata la yataallaqu bihaqin adami, ni bainaka wa baina Allah, fashurutu thalatha, masharti matatu tu. Kwanza, an yakala almasiya, uache kabisa kufanya makosa hayo, usifanye tena. Pili, an yandama ala fi'liha, iwe unajuta kwa nini ulifanya. Tatu, an yazima alla yauda ilaiha, uweke azma ya kwamba hutorejea tena. Kosa likiwa ni lako na Mola wako, hilo limetosha. Sharti tatu ukitimiza hizo, Allah akakusamehe. Lakini wa in kana almasiyatan mutaallaqun bihaqqin adami, imefungamana na haki ya kiumbe, kwa sharti hizi bado masharti yake yanakuwa manne mpaka matano, kwa kutegemea kosa lenyewe, yanakuwa manne mpaka matano kwa kutegemea kosa. Tuko pamoja? Kwanza haya matatu yapatikane, tunafahamiana. Lakini ikiwa ni kosa umedhulumu mali, sharti la nne lazima urejeshe. Sio mimi najuta, mie najuta, walia kweli kweli, sifanyi tena mie, watia azma umeacha kabisa, lakini bado hujarejesha haki ya watu, bado huwezi kusameheka. Kwa lazima sharti la nne urejeshe ile haki ya mtu, hapo ndio Allah atakusamehe. Je, ikiwa haddu kadhfi, ikiwa ni kosa la kumsingizia mtu, pengine umemsingizia zinaa, hapa masharti si manne, matano. Sharti la tano jamani, tuko pamoja? Sharti la nne kwanza vipi? Ukamwombe samahani, si ndio? Ukishamwomba samahani ndio basi. Una fimbo uchezee wewe, fimbo 80, si ndio? Au zinaondoka zile fimbo kwa kuwa ushaomba samahani, si ndio? Yani kwenda kumuomba samahani maana yake umekwenda kujishtaki mwenyewe kwamba ulimsingizia. Kosa la kusingizia zinaa, Allah sema fajliduhum 80 jalda, uchezee baada ya kuomba samahani, uchezee fimbo 80, ukome siku ya pili. Tayari fimbo 80 na adabu nyingine inafata, sio kupigwa fimbo tu, kuna adabu mbili. Adabu nyingine, wala takbalu lahum shahadatan abada, asikubaliwe ushahidi mpaka kiyama kisimame. Iwe popote akitaka kusema jamani fulani kama wewe muongo tu bwana wewe, yani tena ahesabiwe, aandikwe nani muongo, lolote atakalolisema tena yeye asikubaliwe tena. Bwana, kuna ajali imetokea, bwana ondoka hapa wewe muongo, hata kama inatokea kweli muongo, aje mwingine atuambie, si yeye. Wala takbalu lahu shahadatan abada. Tupo jamani? Lakini si hilo tu, kesha omba sama inabidi lazima wanasema makannahu fihi, pia akamuweke vizuri mitaani mle, akamuweke vizuri mitaani. Mitaani ulipopita ukasema usimuone ustazi yule kwa makoo ya watu, yule kwa watoto wa watu. Sasa mtaani kila apitapo watu waoneshana. Sasa vile vidole ukaviondosha, manake upite tena mle uambie jamani, yule jamani nilokuambieni kozi, kumbe sio kozi, nilimsingizia. Ili sasa watu wakimuona wasimtizame tena vile wanavyomtizama vibaya. Ukisema hiyo shida ati, basi ukijua shida manake ndio watakiwa usifanye. Ukishajua kwamba kumbe shida ndio manake watakiwa vipi usifanye. Naam. Anasema an Abi Bakari radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema, Ma min rajulin, hakuna mtu hata mmoja, yadhnibu dhamba, ambaye atafanya dhambi, atafanya kosa, thumma yaqumu, kisha akasimama kwenye, fayatatahharu, akajitoharisha, thumma yusalli, kisha akaswali, thumma, baada ya kuswali, yastaghfirullaha, akamuomba Allah msamaha, illa ghufira lahu, ila atasamehewa yeye, lakini kwa masharti hayo tuliyoyataja jamani, Usije ukaondoka hapa shekhe unakosa usema kumbe kirudi leo ndaswali. Sawa, ikiwa ni kosa lako na nani? Na Allah. Ni la binadamu kasali, sio usikose kusali uombe, lakini lazima utimize masharti. Kama una haki ya watu ukairejeshe. Mtume aliposema hivyo, thumma qara hadhihi alaya, kisha akasoma aya hii, walladhina idha faalu fahishatan, na wale ambao wanapofanya uovu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakaru llaha, wakamkumbuka Allah. Hii yaonyesha kwamba ni alama ya wema jamani. Kuna watu ni wema, lakini ibilisi ndio ibilisi jamani, kachukua ahadi. Kuna watu ni wema mpaka mtu afanya kosa halafu akafika pahala akakumbuka, akaona nimekosea, akaenda akataka samahani. Huyu mtu ni mwema. Mtu anakuwa ni nani? Mwema, ila tu bilisi wa kibinadamu na bilisi wa kijini wamefenda wakamuingiza wakamuingiza mpaka akaingia. Na ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifu minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuksirun. Anasema innal ladhina taqaw rabbahum, hakika wale wenye kumuogopa Mola wao, idha massahum taifun minashaitan, wanapopatwa na tetesi za shetani, ndio kama hivyo kapata kapotezwa, basi tadhakaru, hapotezi moja kwa moja, ufika pahala akakumbuka, akajua du, huku ninakokwenda siko, anakumbuka. Tadhakaru, anakumbuka. Fa idha hum mubsirun, tahamaki wanaona njia ya kupita kwamba huku siko, natakiwa kupita huku. Lakini wa ikhwanuhum, kuna wengine ndugu zao wale ambao hawana uoku muogopa Allah, yamudunahum fi ghayr, wanawaacha mle mle, hata hakumbuke kwamba bwana ulifanya sio, acha bwana we, hata hakumbuki, maanake haoni njia, ataendelea kubakia pale pale, pengine kuongeza zaidi maasi. Kwa hiyo ukimwona mtu kaingia kwenye makosa halafu akafika pahala akakumbuka akaomba samahani, huyu yaonekana ni mwema, Allah amzidishie wema, ndio mpaka anakumbuka anarudi. Mwingine abaki ana kiburi hivyo hivyo. Kwani si mfano Abdullah ibn Ubay Saluni, si kule alimsema Mtume maneno mabaya mabaya kule kwenye sehemu za maji kule, la irja'na ila almadinati la yukhrijanna minhu al'azzu min al'adhal, si ndio? Kwamba leo tukitoka mjini kawita mbwa kabisa, kwa sababu ya ugomvi uliotokea baina ya Muhajirina na Ansari kwenye kesi ya maji. Unajua maji yakiwa shida jamani, mna mafoleni foleni Wanakagombana, bwana zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu, mpaka wakaingiana mwilini, kati ya Muhajirina mmoja na nani? Ansar. Muhajirina kidogo akawa na nguvu akamdunda Ansar. Watu wamekuja juu, kina Abdullah ibn Ubay Saluni mnafiki mkubwa yule, sema tumewakaribisha wenyewe hawa, si ndio? Sema Waarabu wamesema sammin kalbaka liyakulaka, mnenepeshe mbwa wako akutafune. Ndio maana tumewanenepesha wenyewe, wanatutafuna hawa. Wametoka kwao huku, mmekuja mmewapokea, mmewapa majumba yenu, mmewapa vyakula, ndio sasa watufanyia hivi. Mimi nakupeni ahadi, la irja'na ila almadina, leo hii mwisho wao tuko huku mabondeni, lakini nikirudi huko Madina leo nitahakikisha nitafanya kampeni, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, leo watawafukuza wale a'azzu wenye nguvu, yani wakazi wa mji wa Madina watawafukuza wale madhalili. Madhalili akusudia ni Muhajirina, manake Mtume na masahaba wake waliotoka Maka. La tunfiku ala man, hao wanakaa kwa sababu mnawapa misaada sada, msiwape hata yanfadhu, ili wabane na maisha, watarudi kwao hawa. Kuna sahaba mmoja katika Ansari anamuuma haya, we Mtume unamwita adhalili, we ndio azu. Akaenda akamwambia Mtume, akamwambia ndamwambia Mtume. Akaenda, ndio kuna watu wachongea kwamba ndakusemea, au sio? Kaenda akamsemea. Alipokwenda msemea, anaitwa na hapa asema mimi wallahi sijafanya hivyo.
Sijafanya mie bwana. Hujafanya eh. Wewe bwana nenda kaombe samahani. Lawau ruusahum, si ndio? Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawau ruusahum wa ra'aitahum yasuddunahum mustakbirun. Nenda kwa mtume ukaombe samahani, atakuombea msamaha naye ataisha haya. Lawau ruusahum, wanageuza siendi popote. Ra'aitahum wa ra'aitahum yasudduna, wanajizuia, wahum mustakbirun, wanafanya kiburi, haendi kuomba samahani. Kwa hiyo yule muovu hendi kuomba samahani. Ukimuona mtu aja kukuomba samahani kwa kuwa kakufanyia, huyo mtu shekhe mwema. Wengine wanabakia tu wanaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo Allah anasema baada ya kuisoma hadithi Mtume kusema hivi, akasoma aya hii, walladhina idha fa'alu fahishatan, wale ambao wanapofanya uovu wowote ule, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakaru llaha, humkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha kwa makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba, hakuna mwenye kusamehe madhambi illa Allah, isipokuwa Allah. Walam yusirru, lakini masharti ya kusamehewa dhambi, walam yusirru ala ma faalu, wasiendelee na kile walichokifanya. Sio leo omba samahani, kesho warejea kile kile. Walam yusirru ala ma faalu, wasirejee, wasiendelee, wasishikilie kufanya kile walichokifanya. Wahum yaalamuna, hali wanajua kwamba hichi wanachofanya sicho. Ulaika, wenye sifa hizo, ambao wenye kufanya makosa wakakumbuka wakalisafari, Allah anasema ulaika, watu hao, jazauhum maghfiratu min rabbihim, malipo yao watalipwa msamaha kutoka kwa Mola wao. Allah anawalipa msamaha, anawasamehe. Wa jannati, na akisha wasamehe anawalipa na pepo, tajri min tahtiha al-anhar, zenye kupita chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, wa Nasai na Nasai, wa Ibn Majah na Ibn Majah, wal Baihaqi na Baihaqi, wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi. Wakala, na akasema Imam Tirmidhi, hadithun hasanun, hadithi hii ni hasan. Warawa Tabarani, na pia akapokea hadithi Imam Tabarani fil Kabiri, katika kitabu chake kikubwa, maana an al-Kabiri wal Awsat, pia katika kile kitabu chake Al-Kabiri kikubwa amepokea hadithi bisanadin hasanin, kwa mategemezi ya aliyokuwa hasan, an Abi Dardai, kutoka kwa sahaba Abu Dardai, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema, man tawadhaa, yoyote atakayetia udhu, fa ahsana alwudhua, akakamilisha udhu wake vizuri, thumma kama, kisha akasimama, fasalla rak'ataini, akaswali rakaa mbili, au arbaa au nne, maktubatan au ghairi maktuba, ziwe za faradhi au si za faradhi, kama kule ilipopita eh? Kwa maana hii inawezekana ukatumia hata sala yako ya faradhi, una kosa lako umelifanya, basi ukasali sala yako ya faradhi, ukimaliza ukaleta istighfar, ukamwomba Allah akusamehe kosa lako. Kwa hiyo iwe maktubatan au ghaira maktuba, iwe ni sala ya faradhi au si faradhi, lakini tu yuhsinu fihi na rukua, aifanye vizuri rukuu zake, wasujudu na sijida zake, sio unadonoa donoa. Akimaliza thumma yastaghfirullaha, kisha akamuomba Allah msamaha, ghafara lahu, Allah atamsamehe mtu huyo. Fanya hivyo kakusamehe. Sawa jamani. Salatul kusuf, sala ya kusufi. Kusufi, neno kusufi ni mushtarik, kupatwa kwa jua au kwa mwezi inaitwa kusufi eh? Ukisema kusufi basi inaingia kote kuwili, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Lakini kuna wakati unaweza ukasema salatu umekusudia kutofautisha, ukitumia kutofautisha basi alkusufi inakuwa ni kupatwa kwa jua na mwezi inakuwa kwa khe, alkhusufi, salatul khusufi. Lakini ukisema tu alkusufi peke yake inaleta maana zote mbili. Allah.
Anasema ittafaka alulama, wameafikiana wanawavuoni ala anna salata alkusufi, ya kwamba sala ya kupatwa kwa jua au mwezi sunnatan muakkada, ni sunna iliyosisitizwa sana, tena fi haki rijali wan nisai, kwa haki ya wanaume na wanawake. Yani si kwamba wanaswali wanaume tu, wanaume na wanawake wana haki ya kuswali hii sala. Wa anna al-afdhala, na kwamba kilichokuwa bora an tusalla fi jamaa, bora zaidi ni kuswaliwa jamaa, lakini ukiswali peke yako pia si tatizo, lakini bora zaidi kuswaliwa jamaa. Wa in kanat aljamaatu laysat shartan fiha, ijapokuwa hii jamaa si sharti ya salatul kusufi, kwamba ili ikubalike kusufi kupatwa sala ya kupata kwa jua au mwezi lazima iwe jamaa, si sharti, kwa maana hata mtu peke yake anaweza vipi akasali, lakini jamani aula zaidi. Tuko pamoja? Wayunadi laha, na pia sala hiyo inatakiwa itangaziwe sala hiyo. Nadi yani itangaziwe, kwa maana waitwe watu. Kunadi yani kuitwa watu kuja kuswali, eh? Inanadiwa hivi, as-salatu jamia, as-salatu jamia. Si adhana jamani, sie twakosea sana leo. Leo ukipatwa jua au mwezi utakuta watu wanakamata maiki wafanyaje? Waadhini Allahu akbar. Wengine utakuja tukamatisha, tuje tukakamatwe polisi, tukatue polisi bure. Maana wengine twajua adhana ikisomwa, na ndiyo kawaida kisheria adhana ikisomwa wakati si muda wa sala, we ukitoka nyumbani toka na panga lako. Tuko pamoja? Silaha yako ulionayo, kama una bunduki, sijui una mkuki, una nini, adhana ikiadhiniwa si wakati wa sala, ndio maana yake. Tuko pamoja? Ile Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini kuna utaratibu wa kuadhini, eh? Kuna adhana tofauti jamani. Kuna adhana ya kumwita mtu kwenye sala na kumwita kwenye ya vita, hiyo inakuwa nyingine vile vile. Maneno ni yale yale, kuna tofauti kwenye hayala tu pale, lakini ule uadhiniji ule una tofauti. Mtu akijua tu, ukianza jua hii ya sala hii. Lakini adhana ya jihadi shekhe ikipigwa kwa anayejua kuipiga, na wale wanaojua hata kama hajasikia kule mbele hayya ala aljihadi, hajasikia, anajua hii ya vita. Kuna shekhe mmoja nilimsikia akisimulia kisa kimoja cha kweli kabisa. Hicho kisa ni cha kweli, kimetokea kweli, lakini mimi nimekisikia kupitia huyu shekhe, tena kwenye klipu, si kama nilionana naye uso na macho. Alikuwa anahadithia, anasema kuna sijui miaka gani sijui kulitokezea watu kwenda kuvamia kisiwa cha Kilwa. Kilwa kule Waislamu sana kule, eh? Si kulitokezea makafiri gani sijui miaka gani, sasa mimi ile habari. Wakataka kwenda kuvamia pale. Basi shekhe mmoja akaingia msikitini akaadhini hiyo adhana hiyo ya walikwenda na meli hiyo, nasikia meli hiyo iligeuzwa jiwe mpaka leo iko mwamba huo upo, umekuwa mwamba. Adhana tu eh? Hiyo ndiyo inakuwa inapigwa ya kutia huzuni, hiyo adhana ya ya huzuni hiyo. Shekhe nasikia walikwenda na meli yao wanataka kwenda kuvamia pale, iligeuzwa mwamba ile meli. Mimi sijaenda nikaona, msije mkaniuliza kwa mtaa gani, kama nilivyokuambieni, eh? Rawahu nani? Rawahu shekhe. Tena shekhe yenyewe majhulu, rawi majhulu, hata jina simjui, kwa hiyo ni rawi majhulu, eh? Lakini na mimi naihadithia hapa lile ibra kwamba kwenye salatul kusufi wal khusufi hakuna adhana, ni as-salatu jamia, as-salatu jamia, yani manake njoni tuswali jamaa, njoni tuswali jamaa. Sasa ukisikia salatu jamia, baada ya kutoka na panga watoka na udhu unakuja kuswali. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, wakati si wakati wa nini?
Shekhe, unatakiwa utoke, sio tena ufike hapa utashangaliwa sana. Unafika hapa, kwani vipi eh? Ah, mimi nimesahau kipanga langu. Utakuona wewe mjinga nini? Wasahau panga wakati adhana umesikia huko. Subiri kwanza nikachukue. We mpumbavu, hatukusubiri. Tuko jamani? Kwa hiyo inanadiwa hivi, as-salatu jamia, as-salatu jamia, si kusoma adhana. Asema wayunadi laha, wayitangaziwe hiyo as-salatu jamia. Waljamhuru min alulamai, na maulamaa waliokuwa wengi wamekwenda ala annaha, ya kwamba swala hiyo ni rakaatani, inaswaliwa rakaa mbili, fi kulli rakaatin rukuani, lakini sala hii katika kila rakaa kuna rukuu mbili. Ni sala kidogo iko kinyume kidogo na ile wengine kina Abu Hanifa wakaona hakuna tofauti na sala ya kawaida, kuna ikhtilafu eh? Wengine wameona hivi na ndio zaidi imethibiti hivi, lakini Abu Hanifa yeye kwa upande wake rahimahullah anaona kwamba ni kama swala ya kawaida, rukuu moja na sijida mbili, lakini kauli ya jamhuri wanaona kwamba ni inasaliwa rukuu mbili katika kila rakaa. Tupo hapo? Rakaatani fi kulli rakaatin rukuani, rakaa mbili katika kila rakaa kuna rukuu mbili. Fa ana Aisha radhiyallahu qalat, kutoka kwa mama Aisha Allah mridhia amesema, khusifati shamsu, lilipatwa jua, fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wa mtume rehma nabii yake. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatoka mtume rehma na amani juu yake, ila almasjidi, kwenda msikitini. Alipofika kule, fakama, akasimama, fakabbara, akatoa takbira, wasafa nnasu waraahu, wakapanga safu watu nyuma yake. Faktaraa, akajisomea qiraatan tawila, kisomo kirefu sana. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira. Farakaa rukuan tawila, akarukuu pia rukuu ndefu. Huwa adna min alqiraati alula, rukuu yenyewe ilikuwa adna, iko chini kidogo, min alqiraati alula, kwenye kile kisomo cha mwanzo. Yani alisimama kisomo kirefu eh? Sasa kile kisimamo kwenye kisomo na rukuu yake, hii rukuu ilikaribia kile kisomo chake cha juu, ila kisomo kilikuwa kirefu zaidi, kwa maana na rukuu ilikuwa ndefu nayo inakaribia na ile qiyam kule. Thumma, kisha rafaa rasahu, akanyanyua kichwa chake. Fakala, akasema samia Allahu liman hamidahu, amemsikia Allah yule mwenye kumuhimidi. Rabbana walakal hamdu, mola wetu sifa ni za kwako. Thumma kama, kisha akasimama tena, hakusujudu pale. Faktaraa, akajisomea tena qiraatan tawila, kisomo kirefu. Kwa hiyo nasoma, kisha kusoma na rukuu, kisha kurukuu, narudi samia Allahu hamida, unasoma tena pale, huendi sijida eh? Faktara qiraatan tawila, akajisomea tena kisomo kirefu sana. Hiya adna min alqiraati alula, lakini kisomo hichi sasa kikawa adna min alqiraati alula, kikawa kiko chini ya kile kisomo cha kwanza, hichi kikapungua kidogo. Thumma kabbara faraka rukuan, kisha akatoa takbira akarukuu rukuu. Huwa adna, rukuu ambayo iko chini min arrukuu alula, kuliko ile rukuu ya mwanzo, ikapungua tena. Tayari rukuu mbili hizi eh? Thumma kala, kisha akasema samia Allahu liman hamidahu, amemsikia Allah mwenye kumuhimidi yeye. Rabbana, mola wetu, walakal hamdu, sifa ni zako. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma faala fi rak'ati al-ukhra, kisha akafanya katika rakaa nyingine mithla dhalika, mfano huo huo, hatta stakmala arbaa rukuati, mpaka zikakamilika rukuu nne, kwa sababu kila rakaa rukuu mbili. Wa arbaa sajidati, na sijida zikawa nne, kwa sababu sijida mbili mbili vile vile. Wanjalati shamsu, na likaachiwa jua, kabla an yansarifa, kabla hajamaliza mtume swala. Thumma kama, kisha akasimama, fakhataba nnasa, akawahutubia watu. Faathna ala Allahi, katika hutuba kama kawaida akaanza na kumsifu Allah, bima, kwa sifa ambazo huwa ahluhu, anastahiki yeye kusifiwa hizo. Thumma kala, kisha akasema hivi, inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani, ni miongoni mwa dalili mbili za kiyama.
Min ayati llahi, miongoni mwa dalili nyingi za Allah zinazoonyeshia kiyama. Azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka. La yankhasifani, havipatwi viwili hivi, jua na mwezi, limauti ahadin, ya kifo cha yoyote, kwamba eti kafa mtu gani leo. Maana ilitokea kipindi hicho Mtume alipata msiba wa mtoto wake, Ibrahim kama sikosei, alifariki Ibrahimu kama Kasim. Watu wakaanza kusema leo Mtume ana msiba. Kwa kuwa Mtume ana msiba, mpaka jua lapatwa nalo lasikitika kwa msiba wa Mtume, mtoto wake. Wakanasibisha huko, Mtume akasema hizi ni dalili za kiyama, hazipatwi kwa kufa mtu gani yoyote, kwamba kafa mtu mtukufu tena mpaka jua lapatwa, hazipatwi kwa sababu kuna kifo cha mtu kafa. Wala lihayatiha, ndio Wala halipatwi kwa sababu ya uhai wa mtu, kwamba kuna mtu gani kazaliwa, kwamba kazaliwa mtu mkubwa leo jua lapatwa kwa sababu kazaliwa mtu mkubwa, haendi hivyo. Kwa hiyo akasema fa idha raaitumuhuma, mtakapoviona viwili hivyo, manake jua au mwezi vyapatwa, fafzau, kimbilieni, ila salati, kwenda kuswali. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari na Muslim. Warawaya aidan, wakapokea vile vile an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas kala amesema khusifati shamsu, lilipatwa jua, fasalla Rasulullahi, akasali mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fakama qiyaman tawila, akasimama kisimamo kirefu, nahwa min surati al-Baqara, kisimamo chenyewe kiasi cha kusoma Bakara nzima, Bakara nzima juzuu 2.5, rakaa moja hiyo Shughuli. Thumma rakaa ruku'an tawila, kisha akarukuu rukuu ndefu. Thumma rafaa, kisha akanyanyuka, fakama qiyaman tawila, akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, kinyume yani chini ya kile kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa ruku'an tawila, kisha akarukuu rukuu ndefu. Wa huwa duna rukuu alawwal, ikawa chini ya rukuu ya kwanza. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma kama qiyaman tawila, kisha akasimama tena kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, lakini kiko chini ya kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa ruku'an tawila, kisha akarukuu rukuu ndefu. Wa huwa duna rukuu alawwal, ikawa iko chini ya rukuu ya kwanza. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma nsarafa, kisha akamaliza sala. Wakad tajallati shamsu, limeshaachiliwa jua. Fakala, akasema inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani, ni dalili mbili za kiyama, min ayati llah, miongoni mwa dalili nyingi tu za kiyama za Allah. La yankhasifani limauti ahadin, hazipatwi viwili hivi kwa kifo cha yoyote, wala lihayatihi, wala kwa kuzaliwa uhai wa fulani. Fa idha raaitum dhalika, mutakapoyaona hayo, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna mambo mawili Jambo la kwanza kwenda kwenye kuswali Jambo la pili kumdhukuru nani? Allah. Pia wapo waliochukulia hii tafsiri fadhkurullah, manake mnaweza mkakaa mkafanya nini? Adhkari. Sasa kule zamani nakumbuka mie utotoni ilikuwa ikipata jua watu wapita na madebe Unaambiwa tena, nakumbuka kuna siku naikumbuka siisahau hasa. Nilikuwa mtoto lakini utoto bado nina akili, maana mpaka leo nakumbuka, na mpaka nyimbo ikiimbwa naikumbuka. Tumetolewa kulipatwa mwezi siku hiyo, kila nyumba watu wapita, mpendaye mtume ainuke asimame, sijui miguu imgurume, kifua kimteteme, wa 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 che, na miguu kwa tunapiga. Sie wengine hatujui vitu tutoke tu hivyo, maana kama hujatoka humpendi mtume. Hiyo nyimbo ukishasikia inavyoimbwa, ampendaye mtume ainuke asimame, kwa maana wewe ukikaa humpendi. Kifua kimgurume, naye ufanye ile na miguu inteteme, upige wenyewe wanapiga, shehe wanakwenda kwa step kabisa. Mimi niliingia lakini nikaa tena hivyo hivyo tu, mambo ya sitaje mtu. Sawa Yaani kama vile asimtaje kwa vibaya. Mimi nikawa kina kama vile Kingwendu tu. Si unajua Kingwendu alivyo? Kingwendu akicheza ngoma, ngoma imeelekea huku, yeye aelekea huku. Yaani tofauti kabisa. Si ndio? Mdondo apigwa pengine, yeye alimradi vurugu tu. Si ndio? Basi na mimi ndo nilivyokuwa. Maana sijui hiyo miguu yenyewe kupiga. Kama na kukohoa kwenyewe sijui, nikawa na kwaruza kwaruza tu. Lakini naikumbuka hiyo siku. Kwa sababu mwezi umefanyaje?
Umepatwa. Kwa hiyo watu wengine wanaingia kwenye kuzikiri hiyo dhukuru, fadhkurullah, wameona ni ile kumdhukuru Allah, kuzikiri. Kwa hiyo wengine hawaswali, utasikia watu wanalelema tu, ukiwaendea wakupa hadithi hii fadhkurullah. Kwa hiyo adhkari sawa, inatakikana wengine pia si vibaya kama wataacha kuswali wakaingia kwenye kufanya nini? Adhkari. Lakini adhkari sawa, msije mkaone kule kukohoa adhkari, mimi sijui ile kukohoa. Sheikh Saleh Abdullah Saleh Farsi rahimahullah au Allah mrehemu, ana kitabu kimoja aliandika kinaitwa Bid'a namba 1. Ana bid'a namba 1 na namba 2, viko vya Kiswahili kabisa. Basi nakumbuka kuna ushairi mle aliuweka kwenye bid'a namba 1, anazungumzia mambo ya adhkari ya dhikri. Akawa ile shairi linasema, sijui nimelisahau mimi anasemaje, sijui mashehe wafaa kusailiwa, ibada ya kukohoa wapi ilikozuliwa. Ibada ya kukohoa anasema wapi ilipozuliwa, sema mashehe wafaa kusailiwa, ibada ya kukohoa wapi ilipozuliwa. Mshajua ibada ya kukohoa wenyewe, si ndio hiyo? Wenyewe ukiwaambia watakupiga. Jamani, muda umekwenda na huu mlango bado mrefu haujaisha. Kwa twendeni tumali tukae kwenye kituo. Anasema kala Ibn Abdul Barri, amesema Ibn Abdul Barri, hadhani alhadithani, hadithi mbili hizi, min asahi ma ruwiya, ni miongoni mwa hadithi zilizosihi zaidi katika zilizopokelewa, fi hadha albabi, katika mlango huu. Wakala Ibn al-Qayyim, akasema Ibn al-Qayyim na yeye, as-sunnatu sahiha, hadithi sahihi sariha zilizokuwa wazi, almuhakama, zilizokuwa ziko madhubuti, fi salati alkusufi, katika sala ya kupatwa kwa jua na mwezi, tikraru rukui, zimekuja kuonyesha kwamba inakaririwa rukuu, rukuu mbili mbili, unakwenda rukuu, unarudi juu, unasoma tena, ukishasoma unakwenda rukuu tena. Sema nyingi zimekuja hivyo, fi kulli rakaa, kuikariri rukuu katika kila rakaa. Kwa nini? Lihadithi Aisha, kwa hadithi ya mama Aisha, wa Ibn Abbas na Ibn Abbas, wa Jabir na Jabiri, wa Ubay bin Ka'b na Ubay bin Ka'b, wa Abdullah bin Amr na Abdullah bin Amr bin Asi, wa Abi Musa al-Ash'ari, kulluhum, wote hao, rawa anin nabii, wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tikrara rukui, kukaririwa rukuu mara mbili mbili, fi rakaati alwahida, katika rakaa moja. Walladhina rawau tikrara rukuu, na miongoni mwa wengine waliopokea kukaririwa rukuu mara mbili, aktharu adadan, wao ni wengi zaidi, wana idadi kubwa zaidi, wa ajallu, tena ni watukufu zaidi, wa akhassu birasulillah, tena ni watu waliokuwa mahsusi kwa Mtume rehma na amani juu yake, min alladhina, kuliko wale wengine ambao lam yadhkuruhu, ambao hawakutaja jambo la kukariri nini rukuu. Wengine wanaona rukuu ni moja moja kama vile swala ya kawaida. Inshallah tukipata uhai tutakuja kuona huko mbele kwamba wengine wameona ni rukuu haikaririwi, ni rukuu moja moja kama swala ya kawaida. Ila tu ndo wanasema waliosimulia kukariri rukuu ni wengi zaidi, tena ni watukufu zaidi katika masahaba, na vile vile ni watu ambao mahsusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukilinganisha na wale ambao wamepokea wao rukuu moja moja, hawapati idadi hiyo. Inshallah tuweke hapo, wallahu aalam. Kuna swali? Lakini kuna kitu hapo Na anasema hadha madhhabu Maliki wa Shafii wa Ahmad. Naona kituo kiko hapo kwamba huu ni msimamo wa Malik, Imam Malik na Imam Shafi na pia Ahmad. Hawa wao msimamo wa rukuu zinakuwa ngapi? Mbili mbili. Abu Hanifa hapo anakuja na msimamo wake yeye. Kwa hiyo tuweke hapo, tutakuja kuondokea Abu Hanifa yeye wa dhahaba Abu Hanifa, huo msitakuja kuondokea hapo inshallah. Yeye anasemaje kuhusiana na salatul kusuf? Na yeye ni katika watu wanaona kwamba rukuu ni moja moja tu kama swala ya kawaida basi. Naam. Naam.
Pia ni swala la ambayo ina raka nne,
Naam.
Hii inasaliwa moja kwa moja rakaa nne, sawa eh? Ile inaswaliwa moja kwa moja rakaa nne, hamna kukaa. Tasbihi anaulizia shekhe eh? Naam,
Kisomo chake baada ya cha kwanza cha sura Al-Fatiha, je, kusoma tena unarejea hii sura Al-Fatiha au unaendelea kisomo?
kwenye salatul kusufi una
Tasbih kusoma.
tasbihi kusufi unarudia tena Fatiha, unasoma sura nyingine kama kawaida, kama mwanzo. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.